Wamarekani leo hii wanapiga kura kumchagua rais wa nchi hiyo. Mgombea wa chama cha Democrat Hillary Clinton bado anaongoza kwenye kura za maoni. Wagombea hao kwa pamoja walifanya kampeni za lala salama saa chache kabla ya upigaji kura kuanza. Mashambulizi pacha ya kuzikomboa ngome za kundi la kigaidi la Dola la Kiislamu IS za Mosul nchini Iraq na Raqqa nchini Syria yanaendelea. Wapiganaji wa Kikurdi wameendelea kupigana kuukomboa mji wa Mosul, huku Wapeshmerga wakiusogelea mji wa Bashika ili kuwafurusha IS kutoka mji wa Mosul. Polisi nchini Japan inachunguza tukio la kubomoka kwa barabara lililotokea eneo la kusini magharibi mwa Japan kwenye mtaa wa kibiashara ulioko mji wa Fukuoka. Umeme ulikatwa kwenye majengo takriban 100. Hata hivyo, hakuna majeruhi aliyeripotiwa. Polisi katika mji wa Brisbane nchini Australia wamegundua mtoto wa dubu aliyefichwa. Mwanamke wa miaka 50 alimficha mtoto huyo wa dubu kwenye begi lake. Polisi walimgundua dubu huyo baada ya kulichunguza begi la mwanamke huyo. Mchezaji Christiano Ronaldo amesaini mkataba wa miaka 5 kusalia na timu yake ya Real Madrid. Ronaldo mwenye miaka 31 ataendelea kuichezea Madrid hadi mwaka 2021. Ameahidi kuendeleza makali yake na hakutaja ukomo wa kuitumikia timu hiyo.